Ni siku ya Simba Day. Mashabiki wengi walikuwa wanasubiria kwa hamu kubwa sana kuona tukio gani ambalo linaenda kutokea. Na nipo na MKOJANI hapa. Umetoa ngoma hivi karibuni, umeachia video, umewataja machawa wote mjini. Idea kwanza ilikuwaje?
Unajua mapiano ni mziki ambao unatafuta vibwagizo, yani haulengi sana katika ujumbe, yani kunakuwa na kibwagizo ambacho watu watacheza kwa sababu ni mziki wa kuchezeka, na sisi tulikuwa tunatafuta mziki ambao tutapanda nao jukwaani utakuwa na vibe. Kwa hiyo idea ni kutafuta kitu ambacho kitakuwa kinachezeka na kitawafikia watu rahisi, utaweza kuimba nao. Yama.
Okay, nimekuona hapa. Leo ni siku ambayo wasanii wengi wanatokea kufanya sound check. Lakini MKOJANI nimekuona hapo umetokea. Kesho vipi? Atakuwepo MKOJANI kutoa zile burudani zile. Mambo yako yale.
Ya, jambo ni kubwa, yani kama unavyojua tunaga shughuli ndogo, sehemu ya kubonyeza sisi tunatoboa. Kesho patangula.
Kesho?
Kesho patangula, yani kesho nitakuwepo na nitafanya kitu kikubwa sana kwa sababu ndio nimetoa nyimbo alafu ndo show ya kwanza toka nyimbo yangu imetoka. Kwa hiyo wategemee surprise nyingi, yani huwezi jua, naweza hata wa machawa nikaja nao, yani chochote kinaweza kikatokea yani siku ya kesho.
Hii ni mara ya kwanza kufanya tamasha kwenye umati mwingi uwanjani, si ndio?
Hapana, nishafanya matamasha mengi, nishafanya show nyingi kubwa, lakini ni mara ya kwanza kufanya Simba Day.
Simba Day. Hivyo ni shabiki wa Simba?
Ni shabiki wa Simba kabla hata sijaitwa katika hii Simba Day.
Mchezaji gani ambaye anakuvutia sana Simba ambaye amesajiliwa sasa hivi? Kama kesho ukiwa uwanjani MKOJANI unasema kwamba navutiwa kwa mchezaji fulani ambaye kiwango chake ni kizuri aliyesajiliwa Simba.
Wote waliowasajili wote wananivutia, tusubirie wacheze, alafu tunaweza kutengeneza mapenzi katika hao wachezaji wapya. Sasa hizi ananivutia kwa vipi wakati katika ligi yetu bado hajacheza? Kwa hiyo tusubirie wacheze, wakishacheza unatengeneza yale mapenzi ya mchezaji mmoja mmoja kwamba da, huyu bwana mimi huyu safi, huyu ananikosha. Lakini mimi naamini viongozi wa timu yetu wako vizuri, usajili ni mzuri, kwa hiyo wote wako safi.
Nataka unipigie moja kesho kama ukiingia. Kuna mambo yako ukipigaga mashabiki wako wanafurahi sana. Kesho ndio umeingia jukwani pale. Moja
Sasa show nitakuwa nimeifanya leo.
utakuwa umefanya, lakini kuna vitu fulani
No, mi nataka iwe ni surprise, yani iwe ni surprise kwa sababu hapa tuko wasanii wengi, kwa hiyo kila mtu ana silaha zake za kuchukua kijiji.
surprise. Ukitoa mabomu itakuwa
Sasa tukianza kuvipeleka leo, kesho itafika kumbe MKOJANI yenyewe kesho akija atafanya hivi.
watu wataogopa kuingia.
Sasa mimi hata siendi, hata sishangilii, nishamsikia jana. So watu wajitokeze mapema, mimi nitakuwepo. Yani jambo nitakalolifanya ni kubwa. Yani nimeinuia hii show, nimefanya mazoezi mpaka nimepungua, unaona nimevaa body.
Nimeona
Kwa sababu nitakimbia uwanja mzima, nitafanya vitu vingi vizuri.
na msuli au?
Ni surprise, inaweza nikaingia hata na farasi. Yani mimi nataka ibakie, chochote kinaweza kikatokea. Jamani.
Okay. Nataka basi nipigie hata mstari mmoja wa nyimbo yako mpya. Niwataje. Umewataja machawa wengi mule. Tajia hata machawa hata wanne. Laini moja tu.
Kuna line pale nimeimba tu kidogo tunasema ao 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 ao. Tum tu tu tum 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 ao ao ao. Like hivyo unajua, yeah, line moja tayari.
Tajia watano wanne machawa.
Nyimbo si unaijua baba? Kwa hiyo mimi naomba wewe usinifanyishe show, angalia umri wangu, usinitoe akili.
Naijua.
Kesho watu waje kwa sababu ndo wanakuja kuja kuona hiyo show yetu. Tusiifanye hapa. Au la nitafanya nani rieso hapo pia itaonekana. Sasa hapa nifanye rieso, hapo jukwani ni kitu nifanye rieso, unakuona nitesa. Kwa hiyo hicho ambacho unachokitaka ndugu mwandishi wa habari, nitaingia kwenye rieso hapo nitakifanya.
Okay, poa.
Utapata kuona.
Haina noma. Kwa sababu mimi nilikuwa nataka moja unipigie, kuna ile style yako wewe unapiga MKOJANI si nani nani, afu kama unacheka Ndio nataka mimi.
Da. Bwana, oya. Wananiita MKOJANI bin Darwish aka Kapumbu. Bwana, kesho nipo mapema tu, shughuli inaisha. Wao na watu sie tuna Mungu. Oya, washa taa. Asante.
Shukrani mwanangu.
Asante sana.
Mzee Wamikito Nunu.